إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa kama hii katika siku ya Ijumaa ambaye ni siku ya Eid ya Uislamu kuweza kukumbushana mawili matatu biidhnillah. Ya ibadallah, khutba yetu leo tutaongea kuhusu dhulma na hatari ya dhulma na vile Muislamu anafaa kukaa mbali na dhulma. Adhulmu kama vile maulama wanasema wad'u shay'in fi ghairi mawdi'ihi. Maulama wanasema dhulma ni kuweka kitu katika mahali ambaye haifai. An Abi Dharr radhiyallahu anhu an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala فيما يروي عن ربه أنه قال قال الله تبارك وتعالى يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلت بينكم محرما فلا تظالموا. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia katika hadith ya Qudsi, Allah azza wa jalla anasema ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altu bainakum muharrama fala tadhalamu. Allah anatuambia mimi nimefanya dhulma kwa nafsi yangu, hiyo ni haram, na nimefanya kadhalika kwenyu pia ni haram. Kwa hivyo msidhulumiane baina yenu. Dhulm ya ibadallah iko aina tatu. Awalan fima yataallaq billahi azza wa jalla. Ya pili adh-dhulmu al-abdu li nafsihi. Ya tatu dhulmu al-abdi li ikhwanihi. Dhulmu iko aina tatu, ambaye ni kubwa zaidi ni mtu kushirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama katika hadith an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu dhanbin a'zam. Ibn Mas'ud anatuambia niliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dhambi gani ambaye ni kubwa zaidi? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ilhali yeye ndo amekuumba. Hii ndo dhambi kubwa zaidi. Ya pili, dhulmu al-abdu li nafsihi, mtu kudhulumu nafsi yake. Kadhalika ya tatu ni mtu kudhulumu waja wengine. Ya ibadallah, a'dhamu dhulmi ya shirku billah, Inna shirka la dhulmun adhim. Faman daa au nadhara au tafa au halafa bighairi Allah fahuwa dhalimun li nafsi la budda lahu min tauba. Allah anatuambia inna shirka la dhulmun adhim, hakika kushirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote ile, hii ni dhulma kubwa zaidi, hakuna dhulma kuliko hiyo. Faman daa, yeyote mwenye ataomba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au tafa, akafanya tawafu kwa ajili ya yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au dhabaha, akachinja kwa yeyote ambaye sio Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa dhalimu li nafsihi, atakuwa amedhulumu nafsi yake, la budda lahu min tauba. Ya ibadallah, hakika dhulma iko na madhara katika dunia na pia katika akhira, na dhulma kadhalik iko aina tofauti tofauti. Wa adamu al-adli baina az-zawjat wal mailu ila ihdahunna fi al-qasami wan nafaqati wa nahwihima khayfun mutawaadun alayh. Kadhalika dhulma ingine ni mtu kutofanya uadilifu baina wake zake, ni mtu kutofanya uadilifu baina wake zake, imma fil qasmi, kama huyu kuna siku zake, kadhalika pia lazima uweke huyu pia awe na siku zake, iwe sawia, au nafakati, au kupatia huyu mali na mwingine unampatia mali ambaye sio sawa. Hakikatan hii ni dhulm ambaye Uislamu inakataza. Qala Nabiyu sallallahu alayhi wasallam, man kanat lahu imra'atan famala ila ihdahuma jaa yawma alqiyamah wa shiqquhu ma'il, rawahu Abu Daud. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia yeyote mwenye kuna wake wawili, famala ila ihdahuma, akawa anaegemea huyu kuliko mwingine, jaa yawma alqiyama wa shiqquhu ma'il, nasallallahu alafia. Siku ya alqiyama mtu kama huyo atakuja ilhali anaegemea upande mwingine. Kwa nini? Kwa sababu hakufanya uadilifu baina wake zake. Aljaza min jinsi al-amal. Kadhalika ya ibadallah, wa tafdilu auladi ba'dhum ala ba'd fil atiyya wa ghayrihima dhulmun min al-abi lahum. Kadhalika kutofanya sawia baina watoto, hii pia ni dhulm ambayo Uislamu imekataza. Hii ni dhulmu pia ambayo Uislamu imekataza. Kuna sahabi radhiallahu anhu anaitwa Nu'man ibn Bashir radhiallahu anhu, anasema baba yangu siku moja alinipatia mali, mamake akasema sitakuwa radhi mpaka twende tumshauri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaja kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Mtume akamuuliza, je, hii mali umepatia huyu mtoto yako? Hao wengine wote umewapatia hivyo? Akasema la. Hapo hapo huyu sahabi akachukua hiyo mali ambayo alipatia huyo mtoto wake. Hapo Mtume akasema ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na mufanye uadilifu baina watoto wenu. Maulama wanasema hata kama ukimbusu moja, ukimkiss moja, kadhalika wote unafai kuwakisi. Hii ni maneno ya ulama wanasema hivyo.
Ili huyu mwenye mkisi mbele yake asikuwe na kitu katika moyo yake kwa mandugu zake. Na pia maulama wanasema ukitaka watoto wako wakufanyie wema wote, wewe pia fanya uadilifu baina wao. Wewe pia fanya uadilifu baina wao. Hao pia watakuja kufanyia uadilifu kama vile uliwafanyia. Aljaza min jinsi al-amal. Ya ibadallah, kadhalik wa aklu amwal al-yatama dhulman min mujibati nar, kukula mali ya mayatima dhulman, kwa dhulma, hii ni mujibatu nar. Nasallallahu salamata wal afia. Qala Allahu azza wa jalla innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara, wale ambao wanakula mali ya wayatima kwa dhulma, hakika wanakula katika tumbo zao nari ya jahannam, waliyadhu billah. Ya ibadallah, wadhulmu walau fi shay'in yasir ta'dhumu fihi luquba. Dhulma hata kama ni kitu kidogo aje, aluquba, punishment yake siku ya yaumul qiyama ni mzito sana. Qala alayhi salatu wassalam, man akhadha shibran min al-ardi dhulman tuwiqahu ila sab'i aradin, muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia yeyote mwenye atachukua ardhi ya mtu mwingine shibran, mahali chembe kidogo hivi, shibran, tuwiqahu ila sab'i aradin yawm al-qiyama, siku ya yawm al-qiyama atabebeshwa ardhi saba juu ya mgongo yake. Nasallallahu alafia. Hii ni kiwango kidogo tu umechukua ya mtu mwingine. Fakaifa wale ambao wanachukua ardhi masafa hata wajali. Nasallallahu salamata wal afia. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya ibadallah, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha kharaja min al-manzil ista'adha billahi minhu, wa kana yaqul bismillah rabbi a'udhu bika an adhlim au udhlam, rawahu Tirmidhi. Kuonyesha umuhimu ya mtu kukaa mbali na dhulma ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiomba Allah azza wa jal amwepushe kudhuluma mtu yote au mtu amdhulumu yeye. Ilikuwa akitoka katika nyumbani anasema Allahumma inni a'udhu bika an adhlima au udhlam, ewe Allah, nakuomba unijalie mimi nisidhulumu mtu yote au mtu yote aweze kunidhulumu mimi. Hii ni dua ambaye Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiomba. Na pia kama kufanya dhulma kwa wanyama, kama kufanya dhulma kwa wanyama Inasababisha mtu kuingia nar. Fakaifa mtu kudhulumu binadamu? Kama kudhulumu mnyama inafanya mtu aingie nar, je, mtu akidhulumu binadamu wenzake? Wala in kana dhulmu hirratin yudkhilu an-nar fadhulmu al-muslimi absha. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhalat imra'atu an-nara fi hirratin habasatha falam tut'imha wala tad'aha ta'kul min khashash al-ard. Muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kulikuwa na msichana ameingia motoni kwa sababu alifungia paka mnyama, hakuipatia chakula wala hakuacha hii paka iende itafute ardhi, itafute riziki katika ardhi. Kwa sababu ya hii kitendo huyu msichana akaingia naro. Fakaifa wewe ukidhulumu binadamu itakuwa kivipi? Kadhalik mtu aliingia janna kwa sababu alipatia mbwa ambaye alikuwa na kiu, alimpatia maji. Wewe pia ukipatia mtu maji, thawabu yako itakuwa vipi? Hakadha ya ibadallah. Dhambi ingine kubwa baada ya kushirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuua mtu. Nasallallahu alafia. Qatlu nafs bighairi alhaq. An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatli rajuli muslim. Rawahu Muslim. Usahabi anatuambia, Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia la zawalu dunya, ni bora hii dunia yote iishe. La zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatli rajuli muslim, ni bora hii dunia iishe kabisa kuliko mtu kuua Muislamu mmoja. Kuonyesha umuhimu ya damu ya Muislamu. Qala Allah azza wa jalla walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Ya ibadallah, kadhalika da'watul madhlum mustajab. Dua ya yule mwenye amedhulumiwa, dua yake ni mustajab. Hakuna hijab baina hiyo dua na jawabu, inakubalika mara hiyo hiyo. Da'atun imra'atun ala Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu annahu akhadha ardaha faqala Allahumma in kanat kadhibatan fa'ami basaraha waqtulha fi ardiha fa'ama Allahu basaraha wa bainama tamshi fi ardiha waqa'at fi hufratin famatat. Rawahu Muslim. Kulikuwa na msichana alisingizia Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu ya kuwa alichukua ardhi yake. Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu akasema, Allahumma in kanat kadhibatan, ewe Allah, kama huyu msichana anaongea uongo, fa'ami basaraha, mjalie awe kipofu. Subhanallah. Waqtulha fi ardhiha, na umuue katika ardhi yake. Nasallallahu alafia. Fa'ama Allahu basaraha, Allah azza wa jal akamfanya awe kipofu. Wa bainama hiya tamshi fil ard, na wakati yeye anatembea katika ardhi yake, idh waqa'at fi hufratin famatat, akaingia katika shimo akafa hapo hapo. Da'watul madhlum, da'watul madhlum mustajab.
Nasallallahu salamata wal afiyah. Ya ibadallah, farafu dhulmi wal inkaru ala dhalimi wajibun ala kulli ahad hasabu qudratihi wa taqatihi. Ni wajibu katika kila mtu akiona dhulma inaendelea mahali popote ile, aweze kuipinga ile dhulma, aweze kuchukia hiyo dhulma katika kiwango ambayo anaweza, na pia aweze kusaidia wale ambao wanadhulumiwa. Kama Allah Azza wa Jal amekupatia mali, hii mali tumia kuridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saizi Waislamu wanapigwa vita katika Palestine. Ni wajibu kwa kila mtu aweze kusaidia katika kiwango ambacho anaweza. Kama Allah amekujalia mali, kama unaweza ongea kutetea haki ya wale ambao wamedhulumiwa, hiyo yote ni wajibu kwa kila mtu. Alal aqal, ile kitu ambaye kila mtu anaweza kufanya ni nini? Ni dua, kuombea Waislamu ambao wanadhulumiwa kila mahali. Adua, dua muhimu sana ya ibadallah. Tukimaliza khutba, an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awwal ma yuqdi baina an-nas yawm al-qiyamah fi ad-dima. Abdullah ibn Mas'ud anatuambia radhiyallahu anhu, kitu ya kwanza siku ya yaumul qiyama kutolewa hukumu baina ya watu ni kuhusu mambo ya kumwaga damu. Awwal ma yuqda baina an-nas yawm al-qiyama fi ad-dima. Kitu ya kwanza ambaye Allah atahukumu baina ya watu ni kuhusu mtu kumwaga damu ya mwenzake. Nasallallahu salamata wal afia. Ala sallu wa sallimu ala man umirtum bi salatihi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an arba'ati khulafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bimannika wa karamika akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika minal qawmi al-kafirin. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ansur al-muslimina fi Falastin. Allahumma ansur al-muslimina fi Falastin. Allahumma ansurhum ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal mautahum ya rabbal alamin. Allahumma ashfi mardahum ya rabbal alamin. Ya qawiyu ya aziz ya dhal jalali wal ikram. Allahumma man arada bil islam wal muslimina bisu'u faashghilhu fi nafsihi warud kaydahu fi nahrihi waj'al tadbirahu tadmira alayhi ya rabbal alamin ya dhal jalali wal ikram. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salah.